Sisi kama watu wenye dhamana ya kukuza michezo, hili ni tukio linalotupa faraja sana kuona mmeitikia, na slogan yetu tunayotembea nayo sasa, kwa sababu tumeondoka kwenye kwamba michezo ni biashara, sasa hivi tunasema michezo ni hospitali ya rufaa. Michezo ni hospitali. Swala la kufanya michezo kama sehemu ya ujenzi wa afya za watumishi wa serikali halikwepeki, na viongozi wameshatuelekeza, na sisi tuna wajibu wa kulisimamia, na utekelezaji usiwe wa kulegalega. Naamini Benjamin Mkapa waliobaki nyuma leo, safari ijayo watakuja. Vivyo hivyo upande wa Baraza la Michezo la Taifa, safari ijayo asibaki mtu nyuma. Lakini Baraza la Michezo tumekuja kama kilanja tu. Nyuma yetu tuna wizara nzima ya utamaduni, sanaa na michezo. Lengo ni kwamba michezo hii izidi kuwa mikubwa kwa watumishi wa serikali bila kujali tofauti zetu za kimajukumu. Weekend hii tuwe kitu kimoja kujenga afya kwa ajili, sisi ni vitendea kazi vya serikali, kwa lazima tuvitunze viwe kwenye afya inayostahili. Lakini la mwisho niseme kwamba bonanza la leo kama limeonyesha madhaifu, tuyachukulie kama ni changamoto ya kuboresha katika bonanza lijalo. Lakini pia tupeleke shukrani kwa waajiri wetu ambao wametenga muda wakawaruhusu kufika. Upande wa Benjamin Mkapa mtufikishie shukrani kwa uongozi, lakini upande wa wizara pia tutazidi kuomba nafasi ipatikane kwa viongozi wetu wa juu waridhie hizi weekend, ikiwezekana sasa iwe Jumamosi na Jumapili zote mbili ziwe zinatumika kwa mambo haya. Rasilimali zitaangaliwa zaidi safari ijayo, na pale ambapo pamepungua safari hii, msisite kutupa maoni. Wale wote ambao mmetoka nje ya kamati za maandalizi, mna namna ya kutuletea maoni ili tuboreshe katika matamasha yajayo.
Kwangu kama sehemu ya jamii ya shule ya sekondari Benjamin Mkapa, nimeona ni neema kubwa sana na ni fursa kubwa sana baada ya ujio wenu BMT na kutuomba tushirikiane katika swala hili, na sisi tumeshuhudia leo kwa haya yaliyofanyika. Tumefarijika, tumeburudika, tumepata hamasa kubwa sana. Kuna watu hawajawahi kufanya mazoezi hata siku moja, lakini leo wamerukaruka hapa, wamecheza kila kitu. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niendelee kutoa hamasa kwenu nyinyi nyote, wale waliochelewa, hata siku nyingine itakapoitishwa mfumo huu, basi tuweze kushiriki mapema zaidi, ili burudani zote tuweze kushiriki kwa umoja huo huo. Nilikuwa naongea na wanafunzi wangu wakati fulani, hakuna kitu ambacho kinamtoa mtu katika maisha kama kitu kinachoitwa fani. Unaweza kuwa na degree 3 lakini maisha yako yakawa ni magumu kuliko mchezaji au kuliko mtu aliye na fani. Kwa hiyo ninaomba uliye na fani yako usipepese macho, tumia nafasi ulionayo kwa maslahi yako binafsi, kwa afya yako na kwa maslahi ya taifa na jamii kwa ujumla.